Habari yako mpenzi msikilizaji. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Edi na Nandy walikuwa sehemu ya faragha, lakini walikutwa na mbaba mmoja. Sasa tuendelee katika sehemu ya tatu. Nilifurahishwa na mapenzi, nikahuzunishwa na mapenzi, nililizwa na mapenzi. Ama kweli nilionja tamu chungu. Nandipa ndiyo jina langu, ila wengi hupenda kuniita Nandy. Edi aliniachia akaninong'oneza, "Du, msala huyu ni rafiki yake na baba, halafu tunakaa naye majirani." Nilishtuka nikamuuliza, "Sasa tutafanyaje?" Tulia hivyo hivyo, tunajifanya kama hatujamuona, hakuna kumwangalia, unatakiwa utulie hivyo hivyo. Na kweli tulikaa vile vile hadi yule baba akaondoka. Hakuweza kuiona sura ya Edi kwa sababu alimpa kisogo, ila mimi ndiye niliyekuwa nimempa uso. Baada ya yule baba kupita, sikutaka tena kukaa pale. Nilimwambia Edi anisindikize niondoke. Edi hakusita, alinisindikiza, ila aliniambia nisiwe na wasiwasi kwa sababu alinipenda kweli. Nilipofika nyumbani, nilikuwa nikiwaza tukio zima, namna lilivyotokea na jinsi yule baba alivyotufumania. Nilibaki nacheka tu. Sio siri, mapenzi yalianza kunikolea, japokuwa mpaka ule muda nilikuwa bado sijamwambia Edi kama nampenda au la. Siku zilienda na mapenzi yangu kwa Edi yalizidi kunoga. Tulikutana kila Jumamosi. Sehemu yetu ilikuwa ni ile ile, ingawa tulijaribu kuwa makini zaidi. Edi alizidi kunionyesha mapenzi yanavyokuwa. Siku moja tukiwa mapumziko, Beni aliniita akaniambia nipange siku nikaongee naye, kwani alitaka kuniambia kitu. Siku sita nilijua yatakuwa ni maongezi ya kawaida. Hivyo siku ilivyofika nilienda kuonana naye. Hivi tokea tuishi wote, hujahisi kitu chochote Nandy? Aliniuliza. Kama kipi labda? Nami nilimuuliza, usijifanye uelewi. Ina maana hujaelewa mpaka sasa kitu chochote ninachojihisi juu yako? Hapana. Beni aliinama kidogo, kisha akaniangalia. Kwa kweli mimi ninakupenda tokea zamani. Sema ndo hivyo. Aliposema hivyo niliwaza, ina maana Edi hajamwambia rafiki yake kama nipo naye? Mbona ni marafiki sana? Hebu acha utani wako. Yaani nyie mnataka kunichezea eh? Kukuchezea na nani? Sikiza nikwambie, fahari wawili hawakai zizi moja hata siku moja. Nilimwambia. Alibaki ananiangalia akionyesha sura ya kutokuelewa kitu. Nilijiuliza, hivi inakuwaje rafiki yako wa karibu kabisa ashindwe kukuambia kuhusu mpenzi wako? Bado nilishindwa kuamini. Nilihisi walitaka kunifanyia mchezo ili wanipime. Nilimwangalia Beni nikamwambia, sikiza Beni, sawa? Unajua maneno yako hayaniingii kabisa. Sikiliza Nandy, unajua mimi sikuelewi. Niambie basi kama una mtu mwingine. Ndiyo ninaye. Wa wapi? Wa huko kwenu Nyakato au hapa hapa shule? Ah, we, wa kwetu tu huko. Da, sitaki kuamini kama kuna mshikaji ashanipiku.
Lakini tunaweza tu kuwa pamoja asijue. Beni, sio vizuri bwana, wala haipendezi. Kwa maneno ambayo Beni alikuwa ananiambia yalinifanya niamini ni kweli hakuwa akijua chochote. Niliwaza, nikaona kuna kitu hakiko sawa, na nilipanga kuwa ni lazima nijue. Niliporudi nyumbani, niliwaza sana. Nilimlaumu Beni kwa kuchelewa kuniambia kama alinipenda. Nilipanga kufanya kitu. Nilipanga kuongea na Edi, ikiwezekana tuachane, kwani sikutaka kuwa chanzo cha urafiki wao kuvunjika. Niliona ni bora niwakose wote, ila urafiki wao usivunjike. Edi alikubali wito wangu siku ya Jumamosi, na nilimwelezea hali halisi ya uamuzi wangu. Da, kwa hiyo Beni ndo anakuwa sababu ya sisi kuachana? Sio hivyo, lakini mimi sitaki urafiki wenu uvunjike kwa ajili yangu. Mimi nilijua anajua kuhusu sisi, kumbe hajui. Da, kama ndo uamuzi wako huo, sawa, siwezi kukulazimisha. Nilitarajia labda Edi angenibembeleza au kuniambia kitu chochote, lakini alikubaliana na uamuzi wangu bila kipingamizi. Okay, nakuombea kwa Mungu uje umpate msichana mwingine, nilimwambia wakati ananisindikiza. Roho haikuniuma sana na nilichukulia kawaida, kwani niliona kama nimefanya uamuzi wa busara sana. Siku zilienda nikiwa sikutani na Edi. Ilifikia hatua nikaanza kumkumbuka na kukumbuka yote tuliokuwa tukifanya, lakini sikuwa na namna. Nilivumilia tu ili siku ziende. Nilijipa moyo kwamba labda ni sababu nishajiwekea nadhiri kwamba mume wangu ni Keni, ndo maana hayo yote yanatokea. Siku moja tukiwa tunafanya mazoezi ya vitendo ya somo la biolojia, Beni alinifuata nilipokuwa nimekaa. Da, kumbe ndo ulinificha na sasa nishajua. Sikuamini kama mshikaji angeweza kunizunguka. Beni aliniambia kwa sauti ambayo nilisikia mwenyewe. We nawe, mbona sikuelewi? Sasa ndo nini? Unamaanisha nini? Sio uelewi. Kwani wewe si unatoka na Edi? Na siku zile nilikuuliza ukasema ni jamaa wa mtaani kwenu. Jamani Beni, sio jamani. Jamaa mimi nimemind. Alijua sana kama nilikupenda na kaahidi kunisaidia, lakini kumbe alikuwa akijimwagilizia mwenyewe. Nilishangaa sana, kumbe Edi alimzunguka Beni na kunifuata mwenyewe. Nilibaki na taharuki. Nilishangaa ni kwa nini Edi alimfanyia hivyo mwenzie. Nilishindwa kupata jibu. Beni alikuwa ashakasirika akaondoka. Niliona kama licha ya kukatisha uhusiano na Edi tayari alikwisha kasirika na urafiki wao utakuwa matatani. Nilianza kujiona mkosefu. Kadri siku zilivyoenda, nilikosa amani, kwani Beni alinikasirikia na hakuonyesha kutaka kuongea na mimi. Niliona kama nilimkosa rafiki wa muhimu. Kwangu mimi kwa kipindi hicho, hisia za mapenzi juu ya Beni zilikuwa zishapungua, na zaidi nilimpenda kama rafiki wa pekee kwangu. Ilifikia hatua nikaona kama liwalo na liwe, ila nilimuhitaji Edi pembeni yangu. Siku sita nilimtafuta ili niweze kuzungumza naye. Alikuwa tayari kunipokea. Unajua nini Edi? Yaani Beni kaninunia, hataki hata kuongea na mimi. Wewe unafikiri angekuwa katika hali gani? Ukizingatia mtu aliyempenda na muona yupo na mtu mwingine. Edi alinijibu hivyo. Ina maana Edi alijua kabisa kama Beni alinipenda, lakini akaja yeye. Niliwaza huku namwangalia.
Edi kama alijua nilikuwa nikiwaza kitu gani, alinivutia kwake na kuanza kunibusu. Alianza kunifanyia vitendo vya kifala zaidi. Mwili wangu ulijisikia raha kwa vitendo vile. Sikutaka aniachie. Nakupenda Edi. Kwa mara ya kwanza nilimwambia neno hilo. Yaani, kama ulijua hukuniambia siku zile, maana ambacho ningekifanya Mungu tu ndo anajua. Ulitaka uniambie nini? Najua mi mwenyewe. Nilijaribu kumbembeleza aniambie, lakini alikataa. Tuliendelea na mahusiano yetu. Hatimaye tuliingia kidato cha tatu, na mapenzi ya Edi kwangu yalianza kulegalega. Alianza kuniletea mapozi hadi kuna muda nikawa najuta kwa nini sikuwa na Beni. Lakini mawazo hayo yalizima kabisa. Bila kujua sababu, ilitokea tu tukaachana na Edi. Nilijikuta nikimkubalia Abu wa mtaani kwetu. Huyu alikuwa ni wa tofauti, kwani wiki moja tu baada ya kuwa naye aliniomba nikakutane naye kimwili. Ilikuwa ni usiku mida ya saa 2 ambapo nilitoka nyumbani nikiwa nimesingizia kwenda dukani. Nilikutana na Abu njiani na kudai alikuwa na mazungumzo na mimi. Alisema hatochukua muda wangu, akaahidi kunirudisha nyumbani salama. Sikukataa, kwani kwa muda huo alikuwa ameshakuwa mpenzi wangu tayari. Abu alinisumbua sana tangu nipo kidato cha pili. Hivyo baada ya kuachana na Edi ilibidi nimkubalie tu. Nataka tupange siku tuje tufurahie mapenzi yetu. Unasemaje mpenzi wangu? Aliniambia. Kivipi tena mpenzi? Nami nilimuuliza huku nachezea kichwa chake chenye nywele laini. Aliinama sikioni kwangu nikijua alitaka kunibusu, kwani nilipenda sana mtu kunibusu sikioni. Basi nami nikalisogeza vizuri. Abu aliinama akaniambia, "Ah, Nandi, mimi sitaki tucheleweshe. Nataka tuwe wapenzi wa kweli. Hivyo nilikuwa naomba tukutane kimwili." Hapana, hapana. Nilishtuka sana. Hapana, kwa nini? Siko tayari Abu. Huko tayari kivipi? Wakati mimi na wewe ni wapenzi, na hivyo ni vitu vya kawaida katika mapenzi. Wewe unafikiri nitavipata wapi? Hata kama Abu, lakini muda bado. Wewe fikiria, hatuna hata muda mrefu tumekuwa wapenzi, alafu leo hii unataka tufanye hicho kitendo? Hapana, hapana kabisa, mimi siwezi. Sikiza nikwambie, kwani wewe unaogopa nini? Labda kukaa muda mrefu sio mpango. Wapo watu wanakutana siku hiyo hiyo na kufanya. Sembuse sisi tuna muda tayari kabisa. Acha kunibania basi. Abu alipoona simuelewi, alinisogelea karibu na kuanza kunibusu shingoni, huku mikono yake ikishika blauzi yangu taratibu na kuanza kuipandisha. Machale alinicheza. Ghafla nilihisi kama namuona Ken mbele yangu. Nilimwona kama vile akishuhudia kile nilichotaka kukifanya. Nilimsukuma Abu pembeni kwa nguvu. Sasa ndo unafanya nini? Mbona unanikatisha steam mwenzio? Abu alilalamika. Hapana Abu, nishakwambia siwezi kufanya hivi, usinilazimishe. Abu alikasirika akaondoka. Tulikuwa kama tumegombana, kwani hatukuongeleshana kwa siku kadhaa. Ila nilipokaa niliona haifai. Nilimfuata na kumwomba msamaha ili yaishe. Alikubali, lakini bado aling'ang'ania suala lake lile lile la kutaka tukutane kimwili. Tena safari hii alikuja na kitu kipya kabisa. Aliniambia kama sikuwa tayari basi nimruhusu awe na msichana mwingine ili mimi niwe napiga naye story tu, alafu mwenzangu anamtimizia haja zake. Nilimuuliza, kwa hiyo huyo msichana ukimfata utamwambia unampenda au utamwambiaje? Nitamwambia nampenda, alijibu jibu kavu bila hata haya usoni mwake. Sasa utawezaje kupenda watu wawili kwa wakati mmoja wakati wewe una moyo mmoja? Nitaugawa moyo wangu vipande viwili, kimoja chako na kingine cha mwenzio. He? Wewe unasemaje? Nilibaki na mkodolea macho kwa jibu alilonipatia. Mbona niangalia hivyo? Aliniuliza. Hapana. Nilijikatalisha, lakini moyoni nilijua nilichokuwa nakiwaza. Ndo hivyo, uamuzi wako. Uchague kusuka ama kunyoa. Aliongezea maneno hayo juu yake. Yaani alikuwa kama amenipa mtihani wa kufikiria. Nilipofika nyumbani niliwaza sana. Nikaona isiwe tabu. Niliandika barua ya kuachana naye nikampelekea. Sikutaka hata kumuona wala kuonana naye kwa karibu, maana nilijua atanikamata. Nilisubiri alipokuwa amekaa na rafiki zake nikampelekea. Ndani yake nilimwambia vitu vingi. Nilimwambia kuliko augawe moyo wake mara mbili, ni bora akauhamishia wote upande wa pili, ili mimi aniache huru. Kwa vile alikuwa anasoma shule iliyokuwa mkoa mwingine, sikuweza kuonana naye wala majibu yake sikuyapata. Lakini aliporudi likizo, alimwagiza mtoto aje aniite. Alitaka kuongea na mimi. Nilienda bila ajizi. Aliomba msamaha akiahidi kutokurudia tena. Nilimsamehe. Lakini kitu alichonishangaza, aliniambia kabla hajaondoka alitaka twende hospitalini tukapime afya zetu, ikiwemo nami kupima ujauzito, ili aniache nikiwa salama. Nilimkubalia. Lakini nilipofika nyumbani niliwaza, hivi kwa nini kaniambia nikapime ujauzito na wakati sijalala naye? Anahisi na msaliti? Nilijiuliza mwenyewe, nikaona hata haiwezekani. Nilimtumia ujumbe kwenye simu. Nikamuuliza kwa nini ameniambia hivyo wakati mimi bado sijakutana naye. Nilipomaliza kumtumia ule ujumbe, nilizima simu nikalala. Asubuhi alinipigia simu. Hivi wewe unajua meseji zako ulizotuma jana mpenzi wangu kaziona na nipo naye hapa analia? Hiyo ndo ilikuwa salamu yake. Nilijiuliza, mpenzi wake nani? Na mimi ni nani? Umesemaje Abu? Niliuliza kama vile sijasikia. Nimekwambia message ulizotuma mpenzi wangu kaziona na amekasirika, kwa hiyo kila mtu ashike 50 zake. Okay, poa. Nilijibu kama vile sijielewi, kisha nikakata simu. Baada ya kukaa muda, nilianza kuwaza, hivi Abu kapatwa na nini? Wakati naendelea kuwaza hayo, nilipata ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Samahani dada, naomba uniambie ukweli. Abu ni nani kwako? Na ukweli wako ndio utakaotusaidia wote wawili. Maana nimekuta ujumbe wako kwenye simu yake. Niliusoma ujumbe huo nikawaza nimjibuje. Usiwe na shaka dada, nimekosea namba, na wala usimfikirie vibaya mpenzi wako. Mwamini tu. Yaani we mwamini anachokisema.
Niliamua kumjibu vile, kwani sikuwa na sababu ya kuendelea kulumbana wakati Abu mwenyewe alishaniambia yule ni mpenzi wake. Jioni ilipofika, Abu alinitafuta. Akaniambia ilikuwa ni utani tu na alihitaji kuongea na mimi siku iliyofuata. Siku sita, kwani nilitaka nimuone kisha nione akinitamkia kwa mdomo wake. Niliogopa kwenda peke yangu kwa sababu ilikuwa ni usiku. Usiku ndio muda aliotaka tuonane. Kwa hiyo nilimwomba Adela anisindikize. Halafu tukifika akae pembeni. Adela alikubali, tukaenda. Yule ni binamu yangu, alikuja nyumbani. Sasa akaniuliza kuhusu mpenzi wangu, nikamtajia. Akachukua simu ndo akasema tukutanie, ila hakuna chochote. Hata ukitaka tumpigie simu sasa hivi tumuulize. Aliniambia Abu baada ya kumuuliza juu ya zile meseji zake alizonitumia jana. Nitaaminije kama ushampanga? Itakuwaje kama umeshampanga mtu mwingine wa kumpigia? Ah, mimi sitaki. Kweli, niamini mimi mpenzi wako, siwezi kukudanganya. Anaitwa nani huyo binamu yako? Anaitwa Asha. Abu alininogesha kwa maneno yake. Ilifikia hatua nikamwamini tena. Alinitambulisha kwa rafiki yake, huku akimwambia mimi ndiye mkewe mtarajiwa. Maneno yale yalinipa kichwa sana. Niliweza kuiona namba ya binamu yake katika simu ya Abu, nikaikariri. Tena alikuwa ameisevu nukta. Hakukuwa na jina zaidi ya nukta. Nilitilia mashaka ingawa sikuuliza. Tukiwa njiani alipigiwa simu, lakini aliikata kisha akaizima simu. Unaona anavyokuheshimu, hadi namkatia simu baba yangu kwa ajili yako, aliniambia huku amenikumbatia. Aliniambia maneno mengi na matamu. Mwishowe tuliishia kwenye mabusu mpaka nikachelewa kurudi nyumbani. Siku iliyofuata sikwenda shule. Ilipofika mchana, niliona si vibaya kumtafuta wifi yangu, yaani binamu wa Abu. Hello, samahani, wewe ndo Asha? Nilimuuliza. Hapana, mimi sio Asha, naitwa Neema. Neema? Ndiyo. Kwani wewe si dada yake na Abu? Hapana, mimi ni rafiki yake. Mbona aliniambia wewe ni dada yake unaitwa Asha? Hapana, mimi sio dada yake wala ndugu yake, na wala siitwi Asha, mimi naitwa Neema. Majibu yale yalinichanganya, kwani yalikuwa ni tofauti na yale ya Abu. Mida ya mchana nikiwa nimetulia, Abu alinipigia tena akitaka niache kumsumbua mpenzi wake. Nilihisi kuchanganyikiwa kwa mambo ya Abu. Niliwaza, nikaona na mimi nimtumie message Asha au Neema. Sikiliza dada, nikwambie, mimi ni msichana kama wewe, kama ulivyoniuliza. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli, Abu ni nani kwako? Kwangu mimi ni mpenzi wangu, ingawa nilikudanganya. Kwa hiyo naomba tuambiane ukweli ili tusaidiane. Nilimwambia. Huyu fala tena malaya anataka kutufanya sisi wajinga. Sasa ataona, atatujua sisi ni kina nani. Ukweli ni kwamba nami ni mpenzi wangu pia, yaani mimi ni mpenzi wake Abu. Alivyoniambia vile nilishangaa sana.
Tulipanga mipango ya kumfanyia kitu Abu. Nilipanga kuonana na Neema ili tupange cha kumfanyia Abu, mwanaume aliyekosa adabu. Nilipanga kuonana na Neema. Alinielekeza kwao, nikaenda, ingawa tulikuwa tumekaa nje pembeni ya nyumba kidogo. Tulipanga jinsi ya kumfuata Abu tukiwa wote wawili ili atueleze kinagaubaga. Lakini kitu cha kushangaza, nilipomuona Neema na yeye aliponiona, kila mtu alishangaa. Kila mtu alihisi ashamuona mwenzie mahali. Wakati tunaendelea kuongea, alipita mtoto wa shangazi yangu niliyemchukulia kama mdogo wangu, na tulipendana sana. Ah, Nandi, naona mmekaa pamoja. Ehe, kwani shida iko wapi? Haya bana, ila kuweni makini. Aliongea hivyo, ila sikujua alimaanisha nini. Neema aliniambia namfahamu, ila sikutaka kumdadisi zaidi. Tulipanga jioni ya siku hiyo ndiyo tungemfuata Abu, kwani tulijua mahali alipopenda kukaa kila jioni. Wakati narudi nyumbani, nilimkuta yule mdogo wangu njiani. Ehe, niambie, umemjuaje Neema? Nilimuuliza. Sasa nitaacha kumjua wakati ni demu wa Abu na mimi ndo nilikuwa nikitumwa kwenda kumuita? Aliponijibu hivyo, ilibidi nishangae kwanza, kwani alijua fika kama anatoka na Abu. He, yani wewe ndo ukashindwa kuniambia wakati ulikuwa unajua kila kitu kuhusu mimi na Abu? Tena wewe ni ndugu yangu kabisa. La, umeniweza. Sasa mimi ningefanyaje wakati nilikuwa napewa hela ili nisiseme? Ila nisamee dada, kwani imekuwaje? Mbona wake wenza mlikuwa mmekaa pamoja? Swali lile lilinikela, nilimsonya halafu nikaondoka. Sikuamini kama ndugu yangu angeweza kunifanyia hivyo. Jioni ilipofika, nilimshtua rafiki yangu Adela ili anisindikize katika shughuli, kwani licha ya kukubaliana na Neema, lakini sikuwa namwamini, kwani ilikuwa ni usiku, pia angeweza kunifanyia chochote yeye na Abu. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo yangu. Neema alisema Abu alimpa simu amchajishie mchana ili jioni ampelekee. Hivyo kilikuwa ni kigezo cha yeye kuonana naye. Yaani lisimu lenyewe sijalichajisha makusudi, na akiniuliza namwambia umeme ulikatika, ingawa anajua kabisa hujakatika siku nzima. Neema aliongea tukiwa njiani. Tuliweza kukumbukana kwa sababu siku za nyuma tulisali kanisa moja, na ndipo hapo mdogo wangu alipomfahamu. Ehe, niambie, ulipoona jina langu alikuwa amelisevuje? Maana mimi nilikuta amekusevu nukta. Nilimuuliza Neema, kitendo kilichofanya tucheke na kugongana mikono. Mwanaume huyu mwanaharamu hana hata haya. Nilijua ni wewe tu, kumbe hadi mimi. Wewe alikusevu alama ya kiulizo. Neema alijibu, na safari hii tulicheka zaidi tena kwa uchungu. Tulipofika hatukumkuta Abu. Alikuwa duka fulani lililokuwa mbele, hivyo tulimtuma Adela akamuite, huku mimi nikiwa nimejificha ili akija asinione, kwani tulipanga Neema ndiye alianzishe valangati. Huwezi amini, mwanaume yule alivyo hana hata soni, alijifanya hajamuona Adela, pamoja na kumuita kote kwa nguvu, alijifanya hasikii. Neema alimfuata mwenyewe, lakini hakutumia nguvu, kwani kitendo cha yeye kuwasha simu, Abu aliona mwanga na kumfuata. Da, yani nimeona mwanga nikajua tu ni wewe, Abu aliongea. Kwa hiyo ulikuwa unaitwa husikii?
Neema aliuliza. Sijasikia. Nilivyoona mwanga tu nikajua ni wewe. Muda huo nilikuwa nimekaa gizani huku nikiwaangalia. Tena Neema alinipa simu ya Abu niishike. Kuna wageni wako? Neema alimwambia. Wako wapi? Huyo hapo mdada. Nimemkuta hapa amekaa, tena analia. Neema aliongea huku akininyoshea kidole nilipokaa. Yupo gizani, ni nani? Hebu nipe kwanza simu. Neema alikuja mpaka nilipokuwa nimekaa, akaichukua simu. Ah, mbona haijajaa? Abu aliuliza baada ya kuiwasha. Umeme ulikatika? Neema alidanganya kwa sababu alifanya kusudi. Umeme haukukatika. Tuachane na hayo, huyo ni nani? Tuachane na hayo, huyo ni nani? Neema alimuuliza huku nimekaa sehemu yenye mwanga kiasi kwamba Abu angeweza kuniona vizuri. Jirani yangu, alijibu. Nami najua ni jirani yako, ila ni nani kwako? Unajua huyo wakati naenda shule aliniandikia barua. Hujajibu, huyo ni nani? Neema alimkatiza kwa swali. Baada ya kuona anazunguka sana. Simjui, Abu alijibu. What? Niliuliza kwa mshangao mpaka nikahisi naishiwa nguvu. Abu alinikana mbele ya Neema na rafiki yangu Adela. Abu, unasemaje? Adela aliuliza nusura amrukie amnarue. Mimi nilikuwa siwezi kuongea. Mdomo ulikuwa mzito, haukuweza kunyanyuka. Abu, usitake kutuchezea hapa. Hivi mimi ni mwehu hadi aje mpaka hapa halafu useme humjui? Kwanza ulisema mara jirani yako, mara alikuandikia barua, sasa kipi ni kipi? Neema aliuliza. Unajua kwanza nina njaa, alafu si unajua naumwa. Abu alitaka kubadili uelekeo wa swali. Hata mimi jana uliniambia unaumwa. Nilipata nguvu za kuongea nikaongea. Hivi Abu, si jana tulikuwa hapa hapa na wewe, halafu nasema humjui? Hivi wewe unajielewa kweli? Una akili timamu wewe? Adela aliuliza. Abu alishindwa ajibu nini, maana kila mtu alimzonga. Sikia, kabla sijaenda shule uliniandikia barua ya kuachana. Tena bado ninayo, naweza kuileta. Alianza kujitetea. Yaani unanipandisha hasira, nitakupasua Abu. Neema aliongea huku akiokota jiwe na kutaka kumpiga nalo Abu. Hebu subiri kwanza, Adela aliongea. Abu, usitukarishe hapa. Chagua kati ya Nandy na Neema, nani aondoke na nani abaki. Nilipoona anachukua muda kujibu, nilimwambia Adela, hapa si mahali pangu. Nilimvuta mkono Adela tukaondoka. Tukiwa njiani, Neema alinitumia ujumbe mfupi wa maneno. Umefika wapi mama? Usijali Nandy, siwezi kuona na kufanyia hivyo. Nitajua nitakachomfanyia. Ujumbe wa Neema ulisomeka hivyo. Sikujua hata nimjibu nini. Hivyo sikumjibu, nilikaa kimya. Usiku nilichelewa kupata usingizi, kwani tukio zima lilikuwa likijirudia kichwani mwangu. Siku hiyo Adela alilala nyumbani kwetu. Alielewa hali niliyokuwa nayo, Hivyo alitumia muda mwingi kunifariji, huku akiniambia nisijali, yatapita pia nitasahau. Japokuwa kibarua nilichokuwa nacho kilikuwa kizito, ila nilimkubalia tu. Nilikuwa nikiwaza sana hadi nikakonda, lakini ilifikia muda nikaanza kuzoea tena ile hali. Mwanzoni nilikuwa nikikutana na Abu sikuwa nikimsalimia, lakini baadaye nilianza kumsalimia kawaida, na nahisi alichukulia kama umuhimu wake kwake. Nahisi alichukulia kama umuhimu kwake, kwani alianza kuniomba msamaha, kitendo kilichotibua hasira zangu. Nilimtukana, naye hakubaki nyuma, alinijibu, uliza wewe kote nilikosomea, na kwanza ujiulize nilikuwa nakupeleka wapi? Mademu zangu wazuri wote nilikuwa nikiwapeleka hotelini. Je, wewe? Na demu ambaye sijamgonga kwangu hana bahati, ana mkosi tu. Hiyo ilikuwa ni mmoja ya meseji kati ya zile alizonitumia Abu. Mwanaume mkamilifu hajisifii ngono hata siku moja. Kwanza wewe mfanyakazi wa nyumbani kwenu ungenipa nini hata ningekwambia twende hotelini? Si ningekumalizia pesa yote hata ya mboga uliotumwa? Hata ningekukopesha usingenilipa, eti nina mkosi. Pyu, unao wewe mwana hidhaya usiyejua vibaya. Nami nilimjibu, nilimpa kadri ya uwezo wangu. Siku hiyo tulitukanana mpaka tukachoka. Siku zilienda, lakini Abu alianza kujirudi tena, huku akiniambia Neema ndiye aliyemtongoza, tena aliapa kumkomesha. Sikutaka kurudiana naye tena, kwani alikuwa ameshanitoka moyoni. Siku moja nikiwa nimekaa, Neema alinitumia ujumbe akaniambia Abu amemgombanisha na mpenzi wake. Aliitafuta namba ya mpenzi wa Neema na kumharibia kwa kumwambia yeye alikuwa akitoka na Neema. Pia aliandika namba ya Neema ubaoni shuleni kwao na kuwaruhusu wenzie wamtukane walivyotaka. Kumbe wote walikuwa wachepukaji, nilijiuliza mwenyewe. Baada ya kukaa kwa muda bila kuwa na mpenzi, tulimaliza tofauti zetu na Edi wangu, ingawa mimi ndiye niliyekuwa mstari wa mbele katika mapenzi yetu, kwani yeye hakuonyesha mapenzi ya dhati kwangu. Nilimjali yeye mpaka na ndugu zake, ila yeye hakufanya hivyo kwangu. Beni aligeuka na kuwa rafiki yangu mzuri sana. Alinisaidia kwa kila hali, lakini pia kunipa ushauri. Hadi kufikia muda wa kumaliza shule, na mapenzi yangu na Edi nayo yalimaliza kidato. Hivyo yalifaa kupata cheti, lakini chenye wastani wa D, kwani yaliegemea upande mmoja tu, nao ulikuwa ni upande wangu. Miezi kadhaa mbele, matokeo yalitoka, na kwa upande wangu hayakuwa mazuri. Hivyo sikuwa na sifa za kuingia kidato cha tano. Nahisi swala zima la mapenzi lilichangia kwa kiwango kikubwa cha elimu yangu kushuka, kwani mwanzoni nilikuwa nikijitahidi, lakini nilipoanza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi, wastani wangu ulianza kupungua. Sikutaka kwenda shule za watu binafsi, hivyo nilimwomba mama anitafutie chuo chochote, na ndipo nilipofanikiwa kupata nafasi katika chuo cha uhazili kilichopo mkoani Tabora, ambapo nilikuwa nachukua cheti katika mambo ya kutunza kumbukumbu. Nikiwa sina hata mwezi chuoni, kuna mkaka alitokea kunizoea. Yeye alikuwa akiishi hosteli. Alianza kunitongoza na kunipa namba zake. Nilimsevu hosteli. Sikuwa nimevutiwa naye, kwani alionekana kama muuni fulani hivi, hivyo hakunipendeza. Lakini tukiwa bado tunaendelea na masomo, alitokea kaka mwingine ambaye alikuwa yuko mwaka wa pili hapo hapo chuoni kwetu. Alinivutia toka siku ya kwanza namuona. Tatizo, alikuwa ni mzuri sana. Pia alikuwa akivutia sana, halafu weusi wake ulinichanganya. Alikuwa ni mrefu, mweusi, alikuwa na umbo zuri. Sikutaka kumwazia sana. Nilijua kwa jinsi alivyokuwa asingeweza kuwa na mtu kama mimi, hivyo nilimpotezea. Siku moja tukiwa kantini, alikuja nilipokaa na kuomba namba yangu. Cha kushangaza, siku sita, wakati haikuwa desturi yangu kugawa namba kwa mtu nisiyemjua. Nilimpa nikijua hawezi kunitafuta. Baada ya siku mbili nilipata dharura. Nilitakiwa kwenda nyumbani, kwani baba alirudi na alikuwa akiumwa sana. Hivyo alitaka kutuona wote, mimi na kaka yangu. Nikiwa njiani kwenye basi, nilipigiwa simu na namba ngeni. Hata nilipopokea, sauti ilikuwa ni ngeni. "Samahani, nani mwenzangu?" Niliuliza baada ya kupokea simu. "Mimi ni Bahati." "Bahati? Bahati gani?" "Yule kaka uliyempa namba siku mbili zilizopita." Moyo wangu ulifanya paa. Sikuamini kama amenitafuta kweli, kwani sikufikiria kama atanitafuta. Nilihisi nimeanza kuwa na hisia naye,